Nikataka kujua mbona mzazi wangu huwa analia sana. Lakini nilikuja nikafuatilia.
How are you, viewers? Welcome to Crown Her channel, whereby we inspire, educate, and empower the woman. Today we're going to talk about adoption. There are so many reasons of why we adopt children, and some of them being infertility, others being complicated issues in pregnancy, and the final one just being because we want to adopt. But my question to you, have you discussed with your spouse about adoption? Have you discussed with your family, your siblings about adoption? Are they willing and ready to take care of this child? Kindly help me to welcome our guest today, Naomi, who's gone through this. Karibu Naomi.
Asante.
Sasa tuelezee historia yako fupi.
Naitwa Naomi Njeri. Nilizaliwa 1990.
Ulizaliwa upande gani?
Nilizaliwa Korogocho.
Na maisha yako ulisomea wapi?
Nilisomea Glory Primary Korogocho.
Na ka unalelewa, wazazi walikuwa vipi? Mamako alikulea kivipi? Ulifika kidato kigani?
Kama nalelewa, mamangu alikuwa mzuri. Alinilea vizuri. Lakini baba yangu ndio alikuwa na changamoto mingi.
Alikuwa akifanya nini babako sasa?
Baba yangu alikuwa anaenda anakunywa pombe, anarudi kama ni mlevi. Alikuwa anachapa mama sana. Sasa mamangu alikuwa analia sana kwa nyumba. Akiita, akiomba, akisema Mungu nisaidie, si kwa sababu yangu nikakuja nikakuwa hivi. Mungu nisaidie. Sasa siku moja nilitaka kufuatilia. Mbona mamangu huwa akichapwa na baba yangu analia akisema Mungu amsaidie, si kupenda kwake akawa hivyo. Nikataka kufuatilia sana na ambapo nilifuatilia na nikajua.
Hebu hata before tufikishe hapo, mlikuwa watoto wangapi kwenye nyumbani? Wewe ulikuwa wangapi?
Okay, mimi sina brother ama sister. Nilizaliwa hivyo peke yangu.
Oh, peke yako. Oh, okay. So sasa ukataka kujua.
Nikataka kujua mbona mzazi wangu huwa analia sana. Lakini nilikuja nikafuatilia. So tukiwa watoto tulikuwa venye watoto wanachezanga, unapata watoto wananichapa, wananiambia toka hapa, wewe ni wa kununuliwa. So mama yangu alikuwa anatoka nje mbio, anapata huo mtoto anamwambia, mbona unaambia mtoto wangu hivyo? Mamangu anamkataza. So ile kitu ikaniingia na nikataka nijue ni kwa nini nikiwa mdogo tukicheza na watoto wananichapa, wengine wananiambia ni mtoto wa kununuliwa, toka hapa. So ikakuwa ni siri, siri, siri tu. Nilipoenda nikafika kidato standard 6. Hapo nikakuwa niko kubwa kidogo. Hapo ndipo nilijua kumbe mimi ni mtoto wa kununuliwa.
Na nani alikuelezea?
Oh, okay, ndio nikuja kujua mimi ni mtoto wa kununuliwa. Nilisikia rumors na watu, marafiki za mama yangu. Kama kuna mmoja alikuwa anaitwa Nancy, ni jirani. Alikuwa anasema mimi ni mtoto wa kununuliwa. So mimi hata nilikuwa natoroka kwetu nikisikia mimi ni mtoto wa kununuliwa juu ile utoto. Natoroka naenda naishi na watoto wengine kwao. Juu ule nilikuwa nishajua si mzazi wangu. Plus venye baba yangu ananitreat vibaya, lakini yule mama hakuwa mbaya. Sasa nilikuwa natoroka kwetu sana.
Sasa uliweza kusoma ukafika class gani?
Class 6.
Class 6.
Class 6.
Na after utoke hapo class 6 ulienda wapi? Na bado mlikuwa mkiishi Korogocho? Maisha ilikuwa vipi?
Hapo ndipo nilianza kupitia mashida mingi. Juu baba yangu hanitaki, mambo mingi. Natoroka nikaanza sasa kujua boyfriend.
Hawa wa. Ukiwa class 6.
Jua venye maisha iko. Sasa hapo ndipo mamangu alikuja akagonjeka. Akagonjeka zaidi. Nikarudi nyumbani, nikaanza kushughulikia ule mzazi wangu. Namuosha kila kitu. Sasa hapo ndipo huyo mamangu akaaga.
Aliaga ukiwa na miaka ngapi?
Okay, hapo nilikuwa nimeshafikisha 20. Kuja nikapata mimba nikiwa kwetu.
Sasa hiyo mimba, hii uhusiano, kijana mlipatana wapi?
Ilikuwa tu Tulipatana tu huku mtaa huku.
Mtaa?
Ni kubwa, Dandora ni kubwa.
Dandora.
Ehe. Ah, aha, kukaendelea vipi? Na bado mko na huyo kijana, mambo iko vipi?
Hapana, tuliachana. Tulikuja tukaachana.
Kwa nini? Mhm.
Na sababu tuachane, nilikuja nikakuja nikawa mjamzito.
Mhm.
Sababu ya nitenge kwa saa hizo sikujua.
Mhm.
Nilikuja kujua baadaye juu tulipatana na yeye, lakini sasa nishakuwa mama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Patana na yeye nikamuuliza, mbona wewe ulikuja ukaniacha tu hivyo?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaniambia, ah, mimi nilisikianga wewe ni wa kununuliwa. Hakunificha.
Ai, kwani kuna shida? Kuna shida mtu akinunuliwa?
Sasa hapo ndipo sikujua.
Mhm.
Nikakuja roho ikakuwa ni kikwazo kwa maisha yangu kabisa.
Mhm. Mhm.
Nikaona kama sifai.
Mhm.
Maisha yangu ikakuwa mtu tu wa kujirudia tu.
Mhm. Na sasa ukiangalia upande wa your mom pale watu wao walikuwa wamekuchukulia kivipi?
Kwa watu wetu, wakina my mom hawakuwa wabaya.
Your mom, your mom, eh. Mhm.
Juu walikuwa wamenipenda.
Mhm.
Sana sana mama yangu alikuwa amenipenda zaidi, ile upendo ya mama.
Mhm. Mhm.
Yule mama alikuwa mzuri kabisa.
Mhm. Na masista zake, brother zake.
Mama yangu pia alizaliwa na mandugu, ana ma sisters.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hawakuwa wanashughulika na mimi sana.
Ah, lakini walikuwa wameku accept.
Walikuwa wameni accept.
Ah, na tukiangalia upande wa baba sasa.
Upande wa baba ndio mbaya.
Mhm.
Juu hataki kuniona, juu venye mamangu alikuja akaaga.
Mhm.
Nikaenda nikazika mama yangu.
Mhm.
Sasa kuna zile documents, title deeds zenye mtoto anaachiangwa, juu mamangu aliniachia.
Mhm. Mhm. Hakuachia bwanake, alikuachia.
Aliniachia mimi mama yangu.
Alikuwa amekupenda kwa dhati. Mhm.
Sasa ile kuniachia, brother ya baba yangu akasimama akaniuliza, ziko wapi title deed?
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Na sasa anakuuliza ukiwa wapi?
Ananiuliza nikiwa kwetu, maiti ya mamangu imelala hapo, ijatoka kwa nyumba.
Mhm. Ha, majameni. Mhm.
Nikamwambia tungeshughulika venye tutazika, title deed na shida, takupatia tu kama ni title deed, juu sitaki tuvurutane.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Mi kwenda nyumbani ile kuchanganyikiwa, nikasema acha nibebe title deed juu hao wanaweza.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo ndipo alininyang'anyia, juu nimechanganyikiwa na mama yangu pia, juu mama yangu aliaga kwa mkono yangu.
Mhm. Mhm. Ah, pole. Pole. He, he, enyewe umepitia. Alafu ukaenda vipi sasa?
Tukamzika na wakaninyang'anya.
Mhm. Mhm.
So mi napenda Mungu, kakuja nikashika huyo kijana wangu anaitwa Maina.
Mhm. Mhm.
Kamwambia piga tu magoti tuombe, umetufanyia hivyo, haina shida.
Mhm.
Si tukaomba, tukarudi Nairobi.
Hukutaka kupigana hizi mali ya mom?
Hapana, hapana, sikushughulika. Nilimwambia tu wewe turudi Nairobi.
Mhm.
Si tukarudi Nairobi.
Mhm.
Sasa venye tulirudi Nairobi, maisha ikakuwa ngumu kabisa.
Mhm. Mhm.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na huku Nairobi mlikuwa mkiishi wapi sasa?
Hapa Korogocho, sasa penye mamangu bado aliniachia ile ploti.
Mhm. Mhm.
Sasa maisha ikakuwa iko ngumu hapo, babangu ameshaturushia mikono, hataki hata kushughulika na sisi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sijui nianzie wapi, nimalizie wapi. Hapo ndipo niliingia dump site.
Mhm. Mhm. Ah. So dump site ulikuwa ukifanya kazi gani?
Ile kudora, nitanga kudora, narokota plastics, napima, napata ya kukula na ule mtoto wangu.
Oh, ya kudhora. Mhm. Mhm. Mhm.
Hapo ndipo nilikuja, nikapata mwanaume akanioa.
Mhm. Oh, ukiwa tu hapo kwa dump site.
Hapo tu kwa dump site.
Okay, na huyu sasa uko na yeye, maisha iko vipi?
Mara ya kwanza tulikuwa tunasumbuana sumbuana, juu pia alisikia hizo fununu za mimi ni mtoto wa kununuliwa, lakini alikuja akatulia.
Mm. Kununuliwa. Mhm. Mhm.
Sasa hana ubaya vile.
Kwa hivyo ali accept situation vile iko.
Eh,
Mhm. By the way, nimefurahia vile bwanako alifanya kuku accept, lakini kuna swali moja nilikuwa nimesahau kukuuliza.
mm, mm, mm.
Uliconfirm aje ati umekuwa adopted ama umenunuliwa?
Sasa kuna hii maneno ya birth yenye watoto wanachukuliangwa.
Mhm. Mhm. Hii birth certificate. Ehe.
Mamangu akiwa hai alikuwa ananiambia ukitaka kujua, ukitaka maneno ya birth certificate zako na documents zako unaweza tafuta Wanyambura.
Mhm. Mhm.
Wanyambura alikuwa ni shosho but alikuwa ni daktari, alikuwa anapima kanjo ya phase 1.
Yeah, okay.
Alikuwa hapa phase 1 hii hospitali ya.
Mhm. Ati documents mtu angefanya nini? Mm.
Nikamuuliza, mam, sasa nimekuwa mkubwa na Nataka mambo ya birth.
Mm. Mhm.
Sasa mama yangu na yeye akaniambia aje, maneno ya birth labda uulize Wanyambura. Wanyambura alikuwa ni yule daktari mwenye alinipima kwa kilo nikiwa mtoto mdogo, na alikuwa anapima hapa phase 1 Dandora ya hospitali ya serikali, phase 1. Sasa siku moja tu kimungu tu akapitia penye mimi nafanyianga kazi zangu za biashara, nikamuita, nikamuuliza kwa werevu, lakini si venye mamangu alikuwa ameniambia. Nikamuuliza, mamangu kabla akuja kukufa aliniambia mi ni mtoto wa kununuliwa. Ndio sasa ni confirm, so nilipitia ile njia. Aliniambia mi ni mtoto wa kununuliwa. Ni ukweli, na yeye ndiye alinipima na kilo nikiwa mdogo. Akaniambia ni ukweli, we ni mtoto wa kununuliwa, lakini babako ndiye alifanya hii maneno yote ikajulikana na watu. Ndio nika confirm.
Ah. So sasa bwanako amekuaccept, mmeishi pamoja. Sasa ni kazi gani unafanya na uko na watoto na unawalea kivipi?
Okay, mi nafanya kazi ya kuuza hizi weave second hand. Naendanga nanunua huko dump site, nakuja naziosha, na trim vizuri, nauza. Sasa ile kazi naingia chama za 50-50, nikipata nalipia watoto school fees. Hivyo tu ndivyo nafanyanga ndio nijisaidie kimaisha.
Oh. Na watoto wako wako na miaka ngapi sasa?
First born ako na 16. Huyo ndio nilikuwa nasema alikataa shule juu ya venye aliona nimepitia maisha ngumu, juu nimepitia maisha ya shida shida. Akakataa akasema acha aende dump site pia akuwe akipima analeta tunakula. Akakuja akaacha masomo. Na
Lakini ni kijana mkakamavu, amejitolea.
E, ni mtoto mzuri juu hata kuna siku alikuwa ananiambia, "Mum, mi nataka utafute venye naweza saidika niende course nikusaidie."
Kwa hivyo ni kijana ana akili na anajua pale anataka kwenda. Sasa hao wengine wako miaka mingapi? Umetuambia mmoja ako 16.
Eh, huyu mwingine ako na miaka 6 na huyu mwingine 5.
Okay, na sasa kwa Tatu.
Huyu mwingine 3. Pole, eh.
Sasa kwa wale wazazi wameadopt watoto na kwa wale wazazi wameadopt watoto na wale watu wanafanyanga kuwa reject kuonyesha hawana, yani si wa maana, si huyo familia, ungetaka kuambia vipi?
Ningetaka kuambia wazazi kama hao, ukienda kuadopt mtoto, wacha itoke kutoka kwa roho yako ndani, na mkuwe mmeagree kutoka kwa roho yako ndani, na uaccept ule mtoto ni kama mtoto wako, kwa sababu saa yenye una accept ule mtoto ni kama wako, inaweza kuwa labda ni baraka na hujui. Na mi ningependa kuambia bado, usiende kuadopt mtoto ukijua dakika ya mwisho utakuja kumdhulumu. Yule mtoto anabakingi na kidonda kwa roho yake.
Mtazamaji, I hope story yetu imekujenga na imekufanya ujue 1 or 2 3, cause mimi nimejua nikidecide kuadopt lazima ni adopt kwa sababu nataka, na alafu lazima mpenzi ule niko naye to agree ati tuta adopt. So let's be responsible of our actions, tujue kile tunafanya, tusitese wale watoto Mungu ametupatia, na to make sure hao watoto wameachieve purpose yao, kwa sababu Mungu akikupatia mtoto ana lengo lake na anajua ni kwa nini amekupatia huyu mtoto. Please do not forget to subscribe, to share and to like. I've been your host, Mercy Ngotho. Till next time, bye.